Unaangalia Juu Media.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa chuo, bodi ya chuo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Wasira, management ya chuo chini ya mkuu wa chuo Profesa Mwakalila, pamoja na wafanyakazi wote wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii leo. Nimekubali mwaliko huu wa kuja kuhudhuria katika hafla hii kwa kutambua kwamba sekta ya elimu ni miongoni mwa vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Kwa kuzingatia hilo, nimefurahi kuja kushirikiana nanyi katika kushuhudia hatua za mafanikio ya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa upande wa Zanzibar. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, natoa pongezi nyingi kwa uongozi wa chuo kwa kuona umuhimu wa kufungua kampasi hii ili kusogeza huduma zenu na kupanua fursa za elimu kwa watu wa Pemba na Watanzania wote watakaopenda kupata huduma katika kisiwa hiki. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na chuo hiki katika kutoa mafunzo mbalimbali katika ngazi ya astashahada, stashahada, shahada na shahada ya uzamili. Pamoja na mafunzo ya ngazi hizo za kielimu, chuo hiki vile vile kimekuwa na mchango mkubwa katika kutoa mafunzo ya uongozi, maadili na uzalendo kwa wanachuo na watumishi mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wanasaidia kutekeleza majukumu katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kupitia chuo hiki, nchi yetu imepata wahitimu wengi wenye ari na bidii kubwa ya kulitumikia taifa hili kwa weledi na kuchangia kwenye maendeleo, wakiwemo walioko katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mwasilishaji Sabrina Masudi Suleiman amesema ushirikishwaji kwa hamasa baina ya walimu na wanafunzi wakiwa darasani utasaidia kuelewa kwa haraka kile wanachofundishwa, ambapo hali hiyo italeta mabadiliko ya haraka kwa ufaulu wa wanafunzi kupitia vipindi vya redio.
Ni ukweli usiopingika kwamba wahitimu wa chuo hiki hutoka wakiwa wameiva, wenye uadilifu, wazalendo na weledi wa hali ya juu, mambo ambayo ni nyenzo muhimu sana kwa yeyote anayepewa dhamana ya utumishi wa umma. Nakipongeza sana chuo hiki kwa kuyazingatia hayo katika utoaji wa taaluma yake. Kadhalika nakipongeza chuo kwa kutekeleza mipango ya serikali kwa vitendo na kwa kuzingatia maelekezo mbalimbali ya serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Zanzibar, likiwemo suala la kuongeza udahili wa wanafunzi na ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika taasisi za kielimu. Suala hili limejidhihirisha kwa vitendo, kwani leo tunashuhudia uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa madarasa katika kampasi hii ya Pemba. Hatua hii ni kubwa sana, kwani nimeelezwa kuwa chuo kupitia mapato yake ya ndani kimeweza kuanzisha mradi huu ambao utanufaisha kizazi cha leo na kijacho hapa Zanzibar na sehemu nyingine mbalimbali. Nawasihi wadau wote wa maendeleo mliopo mahali hapa tuunge mkono katika ujenzi wa madarasa haya ambapo yakikamilika yatasaidia sana wanafunzi kupata sehemu bora na salama ya kujifunzia.
Khadija Amani Shiani ni mwalimu kutoka skuli ya sekondari Mkanyageni. Amewashauri walimu wenzake kuweka muda wa ziada kwa ufundishaji wa vipindi vya redio ili lile lengo la Wizara ya Elimu liweze kufikiwa.
Mazingira ya kusomea yakiwa bora yanawapa wanafunzi ari ya kusoma ili kupata maarifa bora yatakayoongeza na kuchochea kasi ya maendeleo kwa Zanzibar na taifa kwa ujumla.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.